We maximize your potential.
Bella Media Online, matumaini kwa kaza kabisa kwamba kila kitu kipo sawa sawia.
Jamani, kama majirani rafiki kwenye kijiji na watakuwa dimba, si ndio?
Na leo bwana, tupo Twaa ambako tumekuja kushuhudia sherehe ya msanii ambaye tumekuja kumsupport, lakini pia kuwapo wasanii wengi.
Na tukamaliza na vibe, si ndio?
Mimi bwana, nimeona nisikuwe naona nikusogezee Nyago Man, maana nimepata nafasi ya kuweza kuwasiliana naye.
Sisi tumalize haya, alafu wanacheki pamoja na kijiji
Kaka vipi?
Fresh mzee wangu.
majirani, tutakwenda kufunga dimba.
Kama kawa?
Namshukuru Mungu.
Aha, kaka umegrip sana, umependeza sana.
Popote watu
Asante mzee wangu.
Okay, Nyago Man, hii ni mara ya pili ambazo sherehe zimefanyika mwaka huu, naona umekuja kusapoti wasanii wenzako.
Rock Nation.
Hili linatokana na moyo wako kuwa mkunjufu au ni kwa sababu wasanii unawaonesha somo la upendo?
Tunakwenda kumkaribisha Jajanesta. Jajanesta popote pale alipo.
Huu ni upendo. Huu ni upendo ambao tumeuandaa kwa ndugu zetu.
Jajanesta yupo.
Kwa mimi ni msanii ambaye ni msanii wa kuigwa. Mimi sijawahi kuwa na chuki na mtu yoyote.
Tunakwenda kumkaribisha Hassan.
Yaani ukisikia nina chuki na msanii ni msanii mwenyewe amekajiza mikakati za kuwa na chuki na mimi.
Hassan. Hassan.
Lakini utakuta Nyago ana chuki na msanii.
Sawa. Ili Nyago Man aibuke kwenye sherehe ya mtu, lazima mtu huyo azingatie vitu gani?
Tunakwenda kumkaribisha Virgin Force.
Ukiwa msanii ni lazima nifike.
Virgin Force.
Ukiwa msanii.
Lazima nifike.
Na wewe ili utoke kabisa, wewe kwa upande wako binafsi, ili uende kwa sherehe ya mtu huo unazingatia kwa upande wako vitu gani?
Tunakwenda kumkaribisha
Mtu mwingine anatakiwa aweke kiasi chini ndio tufike kwenye sherehe. Lakini msanii tunakuja tuna support.
Young B popote pale alipo.
Bora tulale njaa lakini tu support msanii mwenzetu.
Kama yupo anakwenda kumkaribisha Sevia kutoka
Okay, sawa. Ni kitu gani kikikosekana Nyago Man aweze katoka ndani?
Mafuta kwenye
Mafuta kwenye pikipiki. Huwezi kulipia pikipiki sensi umenunua pikipiki yako.
naweza kanunua, naweza kalipia kama naenda sehemu ambayo pikipiki yangu itapita.
Young B popote pale ulipo nakusalimu.
Sawa, msanii Siaga leo ameoa na tayari umeona mke wake na sherehe ilivyo.
Pia huko anakwenda kumkaribisha Sevia.
Naomba sifa mbili tu kwa event hii ilivyo.
Event ni kubwa, ni kali.
Sevia ni mmoja kati ya wasanii ametoka kwenye lebo.
Amependeza sana mdogo wetu. Kwa mimi sijui nisemeje kwa sababu nimependa maandalizi yake kwa alivyo na hicho alichokifanya ni kikubwa.
Okay,
Anakwenda kumkaribisha Sevia kutoka kwenye lebo ya Team Striker.
unazungumzia vipi kwanza masuala ya maandalizi, I mean muziki, mpangilio wa muziki, watu walioandaa, lakini pia na vile alivyopangilia programu nzima.
Team Striker. Sevia kutoka kwenye lebo ya Team Striker. Anakwenda kumkaribisha Shobi yupo kutoka kwenye lebo ya Team Striker.
Sema tu amezindua kwa sisi wasanii, ametuweka sehemu ambayo ni watu wa kawaida, kujaribu kuangalia sehemu ya kuwa anatuweka, waangalie waandaaji, maana wakiona maandalizi ya sherehe yangu walikuwa wamekaa mikakati ilikuwa imesimama.
Shobi yupo. Okay, nakwenda kumkaribisha Oxifani. Oxifani popote alipo, Oxifani. Oxifani popote alipo. Jamani, makofi mengi tafadhali kwa ajili yake.
Kwa hiyo ningeomba na wao wao wanaangalia mikakati inasimama, kwa sababu sisi ni wasanii na mikakati tumewekwa sehemu ambazo zinatufanana sisi.
Makofi mengi tafadhali kwa ajili yake.
Okay, wasanii watengewe sehemu ambayo inawastahili. Sawa, Nyago Man, ni kiasi gani ambacho wewe huwezi kutoa kwenye sherehe?
Mimi kiasi chochote natoa
Kiasi chochote unatoa.
Tunakwenda
madogo wangu wa vijiji vyote ambavyo navyokaa, waga ninaanza 100,000 kupandisha.
Oxifani, mmoja kati ya vijana ambao ni mabishoni.
Okay. Leo imekuwa tofauti kidogo,
Kwa leo kwa wasanii waga nitatenga 50,000.
Yaani shughuli alovaa ni kilo 1, si
wasanii 50,000.
Niulize kwa nini?
ndio?
Kwa nini?
Kwa sababu wasanii hawajafika kwenye dau 50,000.
Ukiuliza ni shilingi 10,000 ya kilo 1 ya nyama au ni kilo 1 ya hela?
Siku wakianza kuleta 50,000 mimi nitapanda kiasi na kuwa naweka 100,000.
Oxifani.
Wasanii wengine hawafiki hapo.
Asante sana mdogo wangu, mitano tena.
Hawafiki hapo. Niambie nani kafika?
Asante sana.
Wewe unaona Mike alikuwa anaweka hela kama kisirisiri.
Nakwenda kumkaribisha mtu mwingine na sababu Kill Nice.
Sasa sisi lazima tuambie watu tunaweka shilingi ngapi.
Kill Nice popote pale alipo, naomba asogee mbele tena na kwako.
Kwa kwamba wewe una inspire wasanii wenzako wawe na moyo wa kutoa cha juu.
Pamoja na baba hapo, usimame hapo, ulale hapo leo.
Kwa sababu tofauti na siku ya leo hatuna siku nyingine ya kumsupport mdogo.
Kill Nice.
Yeah.
Na wangetokea, unajua mimi natakaga bato, wangetokea ambaye ataweka hata 100,000 pale, mimi ningeweka 200,000.
Kill Nice to the stage right now.
Wangeweka 200,000.
Wangu mimi sinaga kona.
Sasa hapo tafsiri kwa haraka haraka kwamba mashabiki wangetafsiri kwamba Nyago ni mtaka sifa.
Na ndio wanavyotafsiri wao. Ila mimi sitaki sifa. Yaani katika maisha yangu kuna vitu vingi natakaga nishare na wao kwa sababu mimi ni taasisi, mimi ni sanaa, mimi ni mtu ambaye nina vitu vingi ambavyo viko juu yangu.
Jamani, inapendeza yapendeza. Jamani, yapendeza yapendeza.
Natakiwa maisha yangu wewe yajue.
Wewe jamaa, unanikosha.
Nikiwa msanii ambaye mimi maisha yangu na ficha au hutaki kuyajua, mimi sio mwana sanaa.
Unanikosha.
Okay.
Mimi ni mwimbaji.
Ukumbi watu 200, mtu mmoja ana vibe kuliko wote.
Ina maana mimi nakuburudisha tu, nikimaliza kuburudisha sina mikakati mingine na wewe.
Si ndio? Au nyinyi hamjapenda Balenciaga kuoa?
Sasa mimi sio tu mwimbaji.
Mmekuja kinafiki.
Mimi ni full package ya sanaa.
Full package.
Ndio.
Nitaigiza, nitakudanganya, nitakwambia kweli, yaani yoyote vile vimo ndani yangu.
Moja kati ya vijiji ambavyo mimi mwenyewe nimeshangaa ni Otro. Otro na watu wanafiki sana.
Okay, sawa. Umeenda kutoa zawadi lakini pia umepata kama sekunde ngapi za kuperform na umewaleta
Watu wanakuwa, lakini kuna watu wanafiki sana.
maharusi wetu niseme hivyo waje wacheze.
Huko tulipo kuna
Umejisikiaje kipindi unacheza nao?
unajua kama unaongea lakini unaongea na wanafiki.
Face na furaha kwa sababu
Asante sana, basi na na Mungu.
wale Ni familia yangu, yani yule ni mwanasanaa mwenzangu, na by the way mtoto mdogo anafanya vizuri, anapambana kwa nafasi yake.
Mabibi, habari sasa.
Mimi namshukuru Mungu kwa kila anachokifanya, aendelee kutoa vyuma
Okay.
Aliye hapa mbele yenu ndio King Nice maarufu kama
na hivi alivyokuwa pambana. Ndio maana niliwatoa pale na wakasikia kaka katuita, wakaja tukacheza pale. Mimi sikuwa na mpango kwenda kuperform, sikuwa na mpango hata kuongea.
nafikiri mnaona hapo kidogo isijisenge.
Yaani na mpango wa kuambia tumeweka 50,000 hapa kumsupport mdogo wetu basi. Lakini unajua palipo Nyago lazima watu watamani nifanye niimbe.
Okay, this will be good.
Na unajua mimi ninachokiogopeaga kuimba imba sana kwenye mic zetu za hapa kwetu, settings za mic inakuwa ovyo.
Settings zinakuwa ovyo.
Unaweza ukapita pale ukasikia na nitaka kuimba sauti inatoka nyingi, muziki unakuwa chini sasa.
Hela nzuri. Mambo
Yani vinamvuruga mtu, maana sitaki kuimba, lakini wangekuwa na setting
Inavuruga fulani hivi.
walipelekea nguo tano pale ofisini kwangu nimalizie
nzuri, tukao tukafanya hata performance hata dakika 2 dakika 3 tukafanya vizuri, lakini unashindwa kufanya kuendelea kwa sababu ukitoa sauti watu wanakuona mbona kama anatoa sauti nyingi anazingua, kwa vitu kama hivyo.
kabisa. Sasa wangu
Okay, sawa. Nukuu moja maneno yako ni kwamba Nyago Man unakubali watu wa vibration sana.
okay. Sawa. Kill
Unawakubali kwa jinsi wanavyoendesha muziki wao.
mwanamitindo, ndio akishangaa unavaa kama Pepe Kalle.
Hii haikuwa sababu labda wao ungewazidishia kiwango kwa kile ambacho umekiwekea kwa wasanii?
Mimi ni haki sawa kwa wote.
Kaleo ndo anapita ndio mwanamitindo.
Yaani ambaye naruhusiwa kumwekea kiasi kikubwa
Moja kati ya wanamitindo wanaozidi kutisha sana katika Nyarugusu.
anaweza kawa Bobu, Janja
Sio wajiulize kwa nini kavaa sketi. Hiyo style ya Pepe Kalle. Huwezi kujua.
na wale watu ambao wako karibu na mimi.
Watu wa karibu.
Kwa sababu gani? Jukumu lao ni la kwangu. Yaani maisha yao ni ya kwangu. Kwa sasa lazima nifanye vile, lakini kwa wasanii wengine ni haki sawa. Sio napenda kwa huyu kwa sababu ningeweka 100,000 pale Bidobido akisema kwa nini brother mimi kwangu aliweka 50,000.
Jamani, hatuko muda sawa kiki, tumeshaanza na muda, si ndio?
Aliweke 50,000.
Kwa heshima na taadhima, ningependa kukaribisha viongozi wangu,
Tofauti na Bidobido kuna msanii mwingine nani? Follow angelalamika na yeye. Kwa hiyo wasanii wote mimi naweka mikakati, huyu ni hivi ni hivi.
Aha.
Siku akipanda nakuwa na hela nzuri.
serikali yetu ambayo inazidi
Naona kwa hela nzuri.
Yeah.
Sawa.
kutufanya kutoka Nyarugusu tunazidi kuishi vizuri kama jinsi tunavyoishi mpaka sasa hivi.
Leo umedai kwamba umekuja kama crew ya Kirui Bisosh, lakini hatujamuona Malkia Zuu.
Zuu anashoot, ana mikakati mingi ya kushoot, kwa hiyo yuko kwenye maandalizi ya kushoot, kwa hiyo kesho wanashoot.
Viongozi kutoka polisi
Kwa hiyo lazima ilikuwa ni lazima abaki kwa sababu mimi nikishafika ni kama tu amefika.
wakishirikiana pamoja na kamati yake nzima, tafadhali kwa heshima taadhima, naomba mkaribishe
Ah, okay, fika tayari amefika mwili mmoja.
Yeah.
wasimame wazungumze chochote, alafu baadaye watakwenda kumtunza ndugu yetu.
Ah, sio bwana. Nyagomani, tuzungumzie pia masuala tofauti na sherehe kidogo. Naomba nikuibe muda wako kwa sababu hii ni nafasi pekee nimeipata ya kuweza kukutana na wewe. Wewe ni msanii, ndani ya miezi miwili umeonyesha mafanikio makubwa sana katika vile vitu unavyokuwa unavifanya. Hivi cha kuwashauri kwanza wadogo zako ambao wako nyuma yako ambao huwa wanakufuatilia ili waweze kufikia pale ulipo wewe, inatakiwa wafanyeje?
Kikubwa wawe na upendo, wamheshimu kila mtu. Heshima sio mpaka uje kumheshimu mtu kwenye media.
Okay, asante jamani, mic hiyo hapo.
Heshima iko ndani kwa ndani, yani wanamheshimu mtu bila mtu kujua kama unamheshimu. Mpende kila mtu, muoneshe mtu yote upendo kwenye sanaa, hilo litakusaidia sana. Kikubwa kingine wasisikie fulani amefanya kitu fulani na mimi nifanye kitu fulani. Wafanye kile ambacho Mungu amewajalia.
Okay, viongozi wa heshima,
Unajua ukiwa na kitu chako ambacho Mungu kakupa unakuwa mfano wa watu wengine.
asante sana.
Yaani dogo amekuja kwa staili yake. Yaani ni mtu wa kipekee kivyake, yaani upo kivyako vyako.
Lakini pia hatujamsahau kiongozi wetu wa kijiji, si ndio?
Sawa, watu watakwambia mbona kama anaenda kwa fulani, lakini kidogo kuna kitu tunakipataga kwake, hicho kinasaidiaga sana.
Papa Jengua. Jamani, naomba makofi kwa ajili yake, tuone kama mtampenda.
Okay, sawa. Mimi nitauliza baadhi ya haya maswali lakini utajibu moja kwa kadiri ya kutenga.
Jamani, mtoto hivi
Hizi ni comment ambazo zinaendelea sana mtaani kwetu kwamba Nyago mpaka kwenda Kigoma kuperform kwenye Nandy Festival alionga pesa.
wamepiga makofi matatu,
Lakini pia iPhone zake alizozinunua ni za mchongo sana. Lakini pia watu wanahoji kwa ndani ndani anatoa wapi hela mpaka aweze kulipia vile, maana kuna kipindi ulikuja ukashare miamala uliyoiagiza. So nikaomba twende na moja moja kwa moja ili tuwai na muda.
Umetisha sana kiongozi wangu, asante tena.
Unajua Nyago ni mtu mkubwa, lazima walizungumzie kwa ukubwa, na huo ndio ukubwa, sio kukataa. Lakini tuongelee kwenye swala la Nandy Festival. Nandy Festival sijajipeleka, Nandy Festival sijalipia hela, Nandy Festival nimetafuta.
Alikutafuta.
Mkoa wa Kigoma huu sidhani kama kuna msanii ambaye anafanya vizuri zaidi yangu, hayupo.
No.
Mkoa mzima wa Kigoma.
Hiyo ni kweli.
Na wakibisha waje na fact, waje na vipengele tuoneshane.
Sherehe oye!
Mkoa wa Kigoma huu hakuna msanii ambaye ana hela kunizidi, hayupo.
Kwa kweli
Wamlete huyo msanii, tukae naye bado kama ataweza.
OTRWA tunayo furaha kubwa
Wasichukue tu kwa sababu anaishi Nyarugusu, waje na ambao wako mjini waje.
baada ya kuona kijana wetu anafanya
Okay.
Anamiliki kitu gani, waje watajua ninachokimiliki.
jambo kubwa kama hili.
Kwa hiyo kikubwa lazima nitafutwe na watu wakubwa.
Kwa kweli hapa nilipo mimi kama
Ukiwa mkubwa lazima utafutwe na wakubwa
Na
mwenyekiti wa
wenzio.
wakubwa.
kijiji ninayo furaha ya
Kwa hiyo kikubwa acha waongee. Bwana Diamond akienda kwenye show, akifanya show kubwa za nje ya nchi, watu wanasema show gani mbovu, wakati jamaa kaua sana.
Asante sana, hongera sana kijana wangu, mitano tena.
Hata
Asante
Ameua kweli.
Nandy tunamzungumzia akitoka hapa kwenda kufanya show nje, watu wanazungumzia ameenda kujipendekeza.
jamani, asante sana.
Wakati mtu akiwa mkubwa lazima atafutwe na watu wakubwa wenzie.
Kiongozi ametoa ametoa tena mitano tena, si ndio?
Kwa hiyo kikubwa kwa mkoa wa Kigoma asingekuwa na msanii mwingine ambaye angemapproach tofauti yangu. Kwa hiyo mimi namshukuru dadangu Nandy na uongozi wake wa Nandy Festival.
Okay.
Oh, kwa kunitunuku, hii ni bahati, lakini watu hata waongee, ndugu zangu hata waongee.
Jamani, nafikiri kwamba tumefika ni
Okay.
Ila kitu ndugu zangu hawakutegemea mimi kufika kwenye haya mafanikio.
muda sasa wa wageni waalikwa.
Sasa hivi wanashangaa, kumbe mbona tulikuwa tunafikiria ataishia hapa, lakini huko anakwenda ni wapi?
Unajua kuna mtu anaweza akajifeel kwamba yupo kama hayupo, lakini akawa hawapo
Kwa hiyo lazima nishangae. Yeah.
Sawa.
kutokana na jinsi ambavyo fashion kama jinsi ilivyo, sio?
Kuna watu pia wanadai hiyo ilikuwa negative way. Tuende sasa kwenye swala positive.
Lakini hatujawasahau pia wageni waalikwa.
Watu wanadai sana kwa katika watu ambao waliperform kwenye stage za Nandy Festival hakuna mtu aliyeua kumzidi Nyago Man.
Kama umekuja na chochote, kama umekuja na nini, tumekuja kukichukua hapa hapa, si ndio?
Hivi ili swala wewe kama wewe ulipanda stejini, lakini pia ulijiona baada ya kutoka stejini, unadhani kuna ukweli asilimia ngapi?
Na kwenda kumtaja mtu mmoja ambaye ni mmoja kati ya watu ambao ni special sana kwa upande wangu. Hakika kwamba utamchukulia machoko basi wale sisi tumziki tena.
Nandy aliua sana.
Yaani kama utamchukulia choko basi wale sisi tumziki tena, sio mwingine nakwenda kumtaja, ndio
Kwa upande wangu Nandy aliua sana. Akaja mzee Binafsi naye wakaja wakachinja. Akaja Pateni alichinja.
Bisho la Kanada, Bisho la Kanada, Bisho la Kanada, tafadhali pamoja pale ulipo naomba sogea mbele kwa ajili ya kutoa zawadi yako kwa ajili ya kumzingatia mwanao.
Kakaangu anko Chino alikuja akaua. Kwa hiyo wasanii wengi ambao waliua, lakini kwa sababu sisi ni kitu ambacho hakijazoeleka kuonekana stejini, watu walituchukulia kwa ule fulani ameonekana yeye, na maana kwa lakini wawape heshima watu ambao wametangulia, walifanya vizuri, wametisa sana. Kwanza mimi nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa wale watu. Kwa hiyo tuna vingi vya kujifunza, bado tuko chini sana, naambia watu tujifunze vitu vingi sana. Yeah.
Sawa, tukiwa tunaenda kumalizia, ni kitu gani tukifanya sasa hivi tutakuwa tunamkosea Nyago heshima?
Bisho la Kanada,
Kitu gani?
Tukifanya sasa hivi tutakuwa tunamkosea Nyago heshima
Kulilinganisha na msanii yeyote yule.
kukulinganisha.
Lakini ni haki yenu kulilinganisha.
Okay?
Mnanikosea, lakini ni haki yenu. Kwa sababu gani niseme haki yenu? Lazima Nyago nilinganishe na watu ili nijue mkubwa.
Bisho la Kanada.
Lakini inatakiwa
Kama yupo anakwenda kumkaribisha mtu mwingine. Wapi karantini?
muangalie mnamlinganisha na nani.
Karantini popote pale ulipo, stage ni kwako tafadhali.
Mlinganishe na watu ambao wanaanza kufanana kulinganisha mimi. Lakini mkileta mtu ambaye hafanani na mimi na kama anikosea. Lakini kikubwa teteni tu mshindani, lakini kitu kingine cha kunikosea heshima mkikiweka ni kuiongelea familia yangu vibaya.
Karantini popote pale ulipo, stage ni ya kwako.
Hilo.
Jamani, makofi mengi tafadhali kwa karantini, makofi mengi tafadhali kwa ajili yako.
Sawa, kwa Nyarugusu mtu akiweza kualike au afanye aandae show atalazimika kukulipa bei gani?
Makofi mengi tafadhali. Baba.
Mtu akitaka kuleta kwenye show.
Anataka wewe aandae event, lakini wewe ndio uje uperform pale, atahitajika kuandaa kiasi gani cha hela?
Asante sana karantini, makofi mengi tafadhali kwa ajili yako. Sio rahisi. Unaweza ukawa na ringtone alafu kapita nayo imekaa ringtone.
Mimi na mikakati mingi sana mzee wangu. Inatakiwa tuangalie tukio lake likoje.
Sherehe sherehe. Wow.
Naweza kufanya kwa bure, lakini naangalia sehemu umeandaliwaje, mazingira yakoje, mmefikia wapi, tunafanya nini?
Kwanza tuweze nikupongeza sana, asante sana. Ila cha kusema mimi waga mimi sio karantini, mimi naitwa Mr.
Sababu mimi siamini sana kwenye malipo. Mimi naamini kwanza nioneshe
Dola. Au sio?
Talent
nini
Mimi naitwa Mr.
kile ambacho kipo ndani.
Dola.
Mungu amenipa, kwa sababu talent sio kuimba tu.
Mr. Dola karantini. Ya, na kama kitu ambacho naweza nikasema kama kuna mtu ambaye alifika hapa akatoa shilingi waga mimi situmii shilingi.
Talent inaangalia performance, kudance, mtu anafanyaje, anamilikije stage, hivyo ndio vitu ambavyo mimi natamani niendelee kuonesha ndugu zangu.
Au sio? Alitoa elfu hamsini zenu mkatoa mara laki moja mkatoa milioni, ila mimi nikatoa ni dola.
Kwa hiyo mimi siwekagi pesa mbele, ndio maana mimi nafanikiwa kwa sababu siweki pesa mbele.
Au sio?
Okay.
Yeah,
Mimi natumia ni dola, mimi hapa situmii shilingi.
Sawa, Nyago Man, mimi naomba nisikuchoshe maana tupo kwenye sherehe na tumaini kwamba tutapata nafasi nzuri, tutafunguka mengi zaidi kutokea huko.
Karantini unakwenda kufungua meza. Hadi meza milele. Au sio?
Naomba neno la mwisho waambie mashabiki zako, lakini pia watu wanaokutazama kupitia TV yetu.
Hebu tunisaidia kuangalia. Wewe unanitajiwa hii ni dola ngapi?
Harakati za Membe to the World zinaendelea, tunaendelea kupambana, watu waendelee kufocus, kupambania na kutusupport.
Wewe unanitajiwa hii ni dola ngapi? Dola 100 hiyo. Au sio? Chukua nyingine.
Kubwa tunataka mziki wetu sisi tutoke hapa tufike sehemu nyingine.
Hajamaliza hiyo ni mitano tena makofi mengine tafadhali.
Kigoma na Nyarugusu muone tutoke hapa tufike sehemu.
100 hiyo inakuwa 200. Hii hapa inaitwa dola ngapi?
Na ndio tunafanyia Kigoma, lakini watu ambao wako sehemu tofauti na Kigoma wapi ingawa na kina nani, lakini mimi nachopambania wenyewe na naamini kitafanikiwa.
Inakuwa 300. Surprise hiyo Asante sana Mr. Dola, tafadhali moja kwa sababu ya majamaa.
Tupo kwenye nafasi nzuri, tuendelee kufocus na mashabiki zetu tukusanye kwa wingi.
Sio rahisi mtu kutoa dola kwenye sheria huko. Ndio. Nataka tena.
Msijigawe gawe, hii kujigawa hii inakuwa inatushusha.
Mr. Karantini mitano tena jamani, makofi kwa ajili yako.
Kwa hiyo kikubwa mimi naamini mashabiki zetu watatuelewa na tutapambana kabisa.
Dola 300 thamani ya 700,000 za Kitanzania.
Sawa bana, huyo alikuwa ni Nyago Man ambaye tulikuwa naye kwenye mic na kamera za Michael Bella Media. Mimi ni Adani, mpaka hapo sina la ziada. Nikuombe tu tukutane kwa wakati mwingine, maana tutaendelea kukuletea kile kinachokustahili wewe kama mshabiki wetu. Bye bye.
Mbella Media, we maximize your potential.